Changamoto kubwa sana inayowapata wanaotoa huduma kwa jamii Democratic Republic of Congo ni mbili. Kwanza, ni vigumu sana kusafiri kwenda upande wa mashariki wa nchi kwa sababu usalama, bado kuna mapigano kati ya magroup tofauti. Kwa hiyo usalama hauruhusu, kwa mfano, malori yanayopeleka vyakula vijijini kupita. Usalama hauruhusu kwa madaktari na humanitarians kwenda kutoa huduma kwa wakina mama na watoto ambao wako upande wa Goma na North Kivu. Kwa hiyo kwanza, changamoto kubwa ni usalama. La pili ni pesa. Kongo ni moja ya nchi nyingi sana sasa hivi duniani ambazo zinahitaji misaada. Kwa hiyo tunachofanya ni kuongea na wafadhili ndani ya Afrika na nje ili waendelee kutoa pesa kusaidia matatizo ambayo yapo Kongo. Tunafanya kazi na serikali za Afrika. Miezi inayokuja nitasafiri kwenda Afrika Mashariki na Kusini kuendelea kuongea na sio tu serikali lakini hata NGOs ambao wanaweza kuendelea kusaidia Democratic Republic of Congo.